Tusingetoka kwenye mazingira ya ualimu, yani ule ualimu wa darasani ule, wala tusingefahamiana.
Wow. Nimeshika kitabu kinaitwa Seven Doors to Personal Greatness. Leo nimekuwa so curious kukaa na my brother Rodrick. Nimemjua, and since nimemjua nilianza kama anakumbuka, mi nimeanza kufahamiana na wewe tunafanya live saa 7 lunchtime.
Ndio. Yeah.
Sijui unakumbuka.
Instagram.
Do you even remember that?
Nakumbuka.
Yes. And since nimemjua Rodrick, it's always something to learn. Kama sio from his experience, labda kutokana na kitu alichosomea. Kama sio kitu alichosomea, basi kitu alichokumbana nacho katika maisha na kadhalika. And before sijataka kukuambia why nimeshika hichi kitabu mkononi, let's hear you properly. Rodrick, hebu mimi najua, but kuna mtu anaangalia anaweza kawa ajui.
Ndiyo. Yes.
Who are you?
Mwalimu by profession. Nina background ya sheria, nimesoma sheria ila sikuenda law school.
Okay.
Ni corporate trainer, ni life coach, ni leadership coach, mentor, mwandishi wa vitabu. Hiki kitabu kilikuwa cha pili I think katika vitabu vyangu 10.
Yeah.
Nafanya business consultation, nafanya events, namna ya kujenga timu nzuri.
According to hichi kitabu cha Seven Doors to Personal Greatness, hii motivation ya kuandika hichi kitabu, was it from your personal experience ama ni knowledge ulipata ukasema I want to share?
Ndio. Yeah, hiki kitabu kilikuwa cha pili kuandika. Kitabu cha kwanza nilichoandika kinaitwa Mambo Ambayo Sikujifunza Shuleni. Hiki 2016 niliacha ajira. Full time naenda kufanya public speaking, naenda kufanya capacity building nje ya darasani. Nikagundua kwamba kuna vitu ambavyo watu wote ambao naona wamefanikiwa au wanafanikiwa, kuna vitu wanavifanya. Nikagundua vitu 21.
Okay.
Lakini nilivyokaa kuvipunguza, kuvitengeneza katika labda siku 7, ndo 7 ndo ilivyokuja hapo.
Okay.
Kwamba kila siku nifanye angalau vitu kadhaa. Nikaona sasa vitu 21 kila siku, maana yake nitakuwa nafanya vitu vitatu vitatu. Nikaviangalia vile vitu nawezaje katika kati ya vitu hivi 21 nikavipunguza niwe na kitu kimoja kila siku.
Okay.
Kwa hiyo nikagundua kwamba hiki na hiki kinaweza kikaingia kwenye kimoja, hiki na hiki, ndo nikapata milango 7.